Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Spotika Online TV. Taarifa kubwa ama breaking news hivi sasa ni kuhusiana na draw ya michuano ya kimataifa ambayo imefanyika katika ardhi ya Misri, makao makuu ya shirikisho la soka Afrika CAF, ambapo tayari wawakilishi wa Tanzania katika michuano hiyo, hususan katika michuano ya kombe la shirikisho na michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, wamekwisha kupata kujua wapinzani ambao wanakwenda kucheza dhidi yao katika hatua hiyo, ambapo kwa upande wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wanaiwakilisha Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wao wamepangwa katika kundi D la michuano hiyo wakiwa na timu za TP Mazembe ya DRC Congo, USM Monastir ya Tunisia pamoja na Real Bamako ya kutokea kule nchini Mali. Hizo ndizo timu tatu pamoja na Dar es Salaam Young Africans ambazo zimepangwa kukutana katika hatua ile ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kuhusiana na kupangwa kwa rekodi hiyo, msemaji ambaye amewahi kuwa msemaji wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya ndugu Haji Sunday Manara, naye ametoa tamko kufuatia draw hiyo, ambapo nitanukuu kile ambacho amekiandika kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo ameandika: inabidi tutumie hata mbinu shirikishi ili tupate matokeo nyumbani kwanza. Point 9 za home ndio uwe mtaji wetu. Tunajua tunaweza kushinda hata ugenini kama tulivyoshinda dhidi ya Club Africain, lakini mimi nataka tuwekeze points 9 za kwa Mkapa, insha Allah. Sina kitu leo. Ndivyo ambavyo ameandika hivyo ndugu Haji Sunday Manara ambaye amewahi kuwa msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Asante kwa wale ambao wameendelea kuwa sehemu ya familia hii, lakini kwa wale ambao bado hamjawa sehemu ya familia hii, unaweza ukabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini endelea kulike na kushare contents mbalimbali ambazo zinakuja hapa hapa Spotika Online TV, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ama kutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zitakuwa zinakujia. Tutaendelea kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea.